Na tunawasihi wageni wetu ambao mumefika, tunawashukuru sana kwa kufika.
Viongozi na waombolezaji walikusanyika katika shule ya msingi ya Nyamira kutoa mkono buriani kwa mwenda zake Gavana John Nyagarama.
Wamempatia heshima zao za mwisho.
Mwili wa gavana huyo ulisafirishwa kutoka Nairobi hadi Nyamira kwa helikopta ya polisi hadi shule ya msingi ya Riamanoti. Gavana huyo alifariki Ijumaa mwendo wa saa 10 asubuhi baada ya wiki kadhaa akiwa hospitalini. Alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Nairobi Hospital kutokana na athari za COVID-19.
He interacted with his family and friends before developing severe complications that resulted in a cardiac arrest.
Waliohudhuria mazishi hayo walimsifu kama kiongozi mwenye busara na mjali watu.
Ndio sababu nikiwa na yeye kila mara nasema Obiero, na mimi anasema Jaduong. John Obiero Nyamang'ang'a ni Mkenya shupavu. Mama Naomi na jamii wote tumesema pole.
And they would ask me, ya Mointo Maraga, why do lawyers think that they are the only people who are learned? And we would joke and argue and argue and move on.
He was one such person who was so humane, so humble. Even when you interacted with him politically, he did not show you that harshness of politics. He showed you the politics of humane humility.
Rais Uhuru Kenyatta aliyetarajiwa katika mazishi hayo aliwakilishwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i.
He cherished peace, accommodating everyone, even those whom he couldn't agree with. Governor Nyagarama was always a leader who had a way of reaching out even to his opponents.
Nyagarama alikuwa gavana wa Nyamira kwa muhula wa pili kabla ya kifo chake, na sasa naibu gavana Amos Nyaribo ataapishwa mapema wiki ijayo kuchukua nafasi yake. Nyagarama amezikwa kijijini kwa Utente, kaunti ya Nyamira. Mariana Mule, K24 saa 1, Nairobi.